Wa bodi ya TANESCO. Tumekuja kutembelea miradi ya TEDAP. TEDAP ni mradi uliobuniwa na TANESCO ili kuboresha upatikanaji wa umeme wa mji wa Dar es Salaam, lakini hata na mkoa wa Arusha na Kilimanjaro. Arusha na Kilimanjaro tulishatembelea, Dar es Salaam tulitembelea vituo kama vinne. Sasa vituo vilivyobaki ndio tulikuwa tunavitembelea leo. Nia yetu ni kujiridhisha kwamba hela ambazo wakandarasi wametumia tuone vitu gani wamevijenga na vinafanyaje kazi. Kwa hiyo hasa hasa ilikuwa ni kwa ajili ya kuona, kwa Kiingereza wanaita familiarization. Kwa hiyo tulikuja ku get familiar with the TEDAP project.
Haya, nataka kufahamu katika kuanzia mlipoanza kutembelea kuanzia kule Gongo la Mboto kuja Kipawa mpaka hapa Buguruni, hali ikoje ya miradi hii ambayo umeitembelea, mwenendo wake kwa ujumla, umebaini nini hasa pengine na changamoto zake?
Tulichobaini ni kwamba project imefanikiwa, imetengenezwa vizuri. Kufuatana na ripoti tunazopata ni kwamba umeme sasa upatikanaji wake ni mzuri zaidi kuliko kabla ya project, na kuna sehemu ambazo wanasifia sana, sehemu kama za Temeke, sehemu kama za Mbagala, wanasema kwamba hii imekuwa ni mkombozi mkubwa sana hii project ya TEDAP. Kwa hiyo upatikanaji wa umeme, ninawaambia watu wote ambao wanafikiria kuleta viwanda, viwanda leteni. Umeme upo, umeme upo wa kutosha kwa kiwanda chochote cha saizi yoyote ile. Sisi hatuna tatizo na njia za kusafirisha na zenyewe zinatengenezwa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi yoyote kwenye hilo.